Ana wanawake wawili, mimi nikaolewe mke watatu kweli? Hapana. Kwa kasoro gani nilionao mpaka nikaolewe mke watatu? Hapana. Yaani kweli natamani kuolewa lakini sasa Haya poa. Amina rafiki yangu. Haya bye. Nakupenda. Haya poa.
Safi, mume umepata. Mume umepata na mimi ndo mume bora katika wanaume wote duniani. Mimi hapa na historia yangu. Zamani lakini sio sasa hivi, naweza kaa tumezaliwa mara mbili. Ila kuna mtu anaitwa jina langu mimi mwenyewe ana historia ya kuwa mwanaume bora kwenye ndoa.
Ndo salamu huyo.
Yaani nani mambo vipi? Safi kabisa.
Ah, poa.
Ehe, mi nimesikia changamoto yako. Nilikuwa napita hivi. Nimesikia changamoto yako. Unatamani kuolewa. Yaani umekaa muda mrefu bila kuolewa, si ndio? Yaani unatamani ndoa.
Mhm. Mm.
Safi kabisa. Sasa mwanaume ukasema nilisikia kwa mbali mwanaume hajajitokeza.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimejitokeza. Yaani mimi niko tayari kukuoa. Yaani mimi nakuoa leo leo. Yaani leo leo silembi. Yaani leo leo. Yaani nikitoka hapa kwanza ngoja nimpigie bi mkubwa simu namuelekeza amepata mke wa kuoa na huyu mke ni naoa leo leo.
Samani kwanza, samani.
Nikichelewa anaolewa.
Unaitwa nani vile?
Mimi
Mm.
naitwa K4.
Kevo.
Mimi naitwa K4, ndo mwanaume wa kwanza kuoa mwanamke na kuishi naye miaka 100.
Okay.
Historia yake huyo jamaa ipo ya K4. Ndo mimi nimechukua jina lake. Kwa hiyo mimi nikikuoa naishi na wewe uzee mpaka ubabu, ubibi mpaka nani mpaka hela.
Mm. Sawa, sasa Kevo.
Mi nakuoa. Yaani leo leo mi nakwambia leo leo. Si mahali hamna? Wewe si shida tu uolewe.
Nisikie eh? Nini?
Mahali si hamna.
Nini?
Shida si uolewe.
Nini?
Mi nakuoa leo leo.
Nisikilize. Mimi kweli Kevo, mi kweli ninahitaji mwanaume, nahitaji ndoa.
Ndo mimi hapa mwanaume sasa. Ndoa ndo hii umeipata, ndoa ndoano.
Ni kweli kabisa. Lakini sasa sio wewe.
Yaani sio yani
I mean, na uhitaji wa ndoa lakini sio mwanaume wa type yako. Wewe sio type yangu mimi.
mimi sio type yako.
Mimi cha kwanza sipendi mwanaume mfupi. Cha pili sipendi mwanaume msela. Wewe unaonekana ni msela kwa sababu kwanza
Mimi sio msela, mimi nipo kwenye historia.
umevaa kaush, alafu nywele umesuka kanywele kamoja namna hii, yani hivyo. Alafu cha tatu
Nipoje?
sipendi wanaume weusi.
Mweusi. Yaani ngoja kwanza.
Mfupi, mweusi, bisho, yani vyote vitatu hivyo sivipendi.
Wewe una shida ya ndoa, una shida ya kuolewa au una shida ya kumchambua mwanaume? Kwa sababu hapa sasa ni unanichambua mimi kama karanga. Yaani kwamba sitaki mwanaume mfupi.
Mimi nahitaji kuolewa lakini sio mwanaume kama wewe.
Mimi nimejitokeza kama msamaria mwema kukusaidia kwa sababu wakati napita nimesikia unanungunika kwenye simu.
Asante.
Yaani kiukweli mimi jamani natamani kuolewa, sijapata mwanaume kunioa, alijitokeza mzee. Mzee wa nini? Mzee anaweza ukamuua bure kwa sababu watoto kama nyinyi damu zenu bado mbichi zinawaka. Sasa mzee yule damu ishapoa, si utamuua bure. Sasa mimi nimekuja kama msamaria mwema. Ndio maana nimekwambiaje mimi namaliza leo leo. Yaani nakuua mimi leo leo. Ngoja nimpigie simu bi mkubwa.
Ama kweli nimejikanyaga do. Yaani nimekwambia hivi Kevo, si ndio jina lako?
Yaani umesikia kwenye maisha. Ndio hilo, mtu wa kwanza kabisa kuwa na mahusiano mpaka uzee mpaka ubabu.
Mimi nikikubali kuwa na wewe nitakuwa naidhulumu nafsi yangu. Siwezi kuwa na wewe. Nishakwambia huna vigezo vya kuwa na mimi. Wewe ni mfupi, ni bisho, eh?
Unapenda wanani?
Alafu ni mweusi. Hivyo vigezo vyote sivipendi.
Sasa wewe angalia, yaani ujue Mungu ndo maana kaumba mweusi na mweupe, yaani ina maana tuchanganyane rangi.
Kwanza muda wote unaongea unashikashika ndevu.
Sasa ndo swaga zenyewe hizi.
Na mimi nishike nywele.
Ndo swaga zenyewe hizi, yaani umesikia?
Ndio ubisho huo tunaoongelea.
Yaani sasa wewe ukiwa unaongea hivyo ndo hutoolewa. Yaani unaonekana wewe mjeuri ndo maana uolewi.
Sawa?
Kwa sababu umeona kama hapa sasa hivi mimi ni mwanaume sasa.
Mm.
Ndo nakuelekeza pia tena uelewi.
Ah.
Yaani wewe uelewi kwa kuto, yaani uolewi kwa kuto kumuelewa mwanaume.
Kwani kaka si ulikuwa unapita njia?
Kwa sababu mimi sawa hata kama napita njia lakini mimi nilikuwa nakusaidia. Yaani wewe ungetumia tu ustaarabu, bwana kaka, samani, mimi hapa siwezi kuwa na wewe. Sasa unaanza tena kunichambua mimi mfupi sijui mweusi.
Kinywele kimoja sijui muone mara bisho. Mimi mwanaume wa kweli. Alafu mimi ndo mwanaume wa kwanza duniani kuwa na mwanamke mpaka uzee. Huyo Kevo ana historia kwenye kitabu.
Sasa ni yeye sio wewe.
Kwa hiyo mimi hapa ninachokufanya mimi hapa sasa hivi ni kukusaidia.
Mimi sikuhitaji.
Mimi nakusaidia wewe dada, umesikia? Ngoja kwanza. Usitumie hasira, usipanic. Usimpanikie mwanaume wako ambaye anakuoa ni mwanaume mtarajiwa. Umeona?
Huwezi kuwa mwanaume wangu mimi.
Kwa nani mimi?
Huwezi kuwa mwanaume wangu.
Sasa wewe huo ndo maana wewe uolewi kwa sababu wewe unaleta wewe ujeuri.
Sawa.
Ila mimi nakusaidia kwa kutokana na ulichokiwa unakiongea.
Nashukuru kwa msaada wako ila sihitaji.
Kwa hiyo ninapokusaidia mimi bado tena Mungu anafanyaje? Anaendelea kuniongezea mimi baraka. Umeona?
Nashukuru kwa msaada ila sihitaji msaada wako.
Wewe changamoto yako uolewe tu, si uishi tu na mwanaume.
Unaweza kuendelea na safari au mimi niinuke niende ndani?
Yaani ngoja basi tuongee.
No, chagua kimoja. Mimi niende ndani au wewe unaendelea na safari yako?
Mimi naomba tuongee kwa sababu tukiongea kidogo kuna vitu ambavyo ngoja umesikia?
Sawa, nisubiri hapo hapo nakuja. Wewe nisubiri hapo hapo nakuja.
Nisikilize sasa, nisikilize.
Wewe nakuja, nisubiri hapo hapo.
Mbona una haraka?
Nisubiri hapo hapo nakuja.
Haya, ndio maana uolewi shamba.